Ruto kule Ujerumani, kwani akizungumza jijini Berlin, Ujerumani, katika mazungumzo ya nishati, Rais Dr. William Ruto amesema na uwekezaji mwafaka bara Afrika lina uwezo wa kukuza nishati safi kwa matumizi kote ulimwenguni, mbali tu na kupunguza asilimia 80 ya gesi zinazoathiri mazingira. Hata hivyo, Ruto amesema kuwa sharti pia bara Afrika ipate nafasi ya kibiashara ikikadiria ukosefu wa usawa katika mifumo ya kiuchumi.
Potential for a strategic green energy partnership. That partnership requires private and public investment to build together on the assets we have. We can accelerate the energy transition radically, reducing greenhouse gas emissions while at the same time protecting our economic growth.
Rais Daktari William Ruto alikuwa kati ya wazungumzaji katika mjadala wa nishati Ujerumani, akisisitiza umuhimu wa bara Afrika katika suala la uzalishaji wa nishati safi.
We need to work together to raise standards and avoid low integrity carbon while realizing high prices for African countries and communities that are doing the difficult work of protecting nature and managing carbon.
Aidha, Ruto alisisitiza haja ya ushirikiano ili kuhakikisha kuwa Afrika haikui suluhisho la uhaba wa nishati ulimwenguni bila kuzingatia umuhimu wa kusitiri mazingira.
Kenya is also a frontrunner in the usage of green energy, producing more than 80% of its energy through renewable resources, making Germany, with its share of 45%, look old. I believe it is these areas where Germany can learn a lot from your country.
The continent's renewable energy potential is 50 times greater than the anticipated global electricity demand for the year 2040.
Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa tarehe 20 mwezi huu, hali ya mabadiliko ya tabia nchi imezidi kuwa mbaya zaidi, gesi ya kaboni na nyingine zinazodhuru mazingira zikionekana kuongezeka katika shughuli za kukuza nishati.
Kenya is a good investment partner to help decarbonize the German economy and green the EU manufacturing capacities.
Bara la Afrika sasa linaangaziwa kama suluhisho, ila viongozi wake wamezidi kusisitiza haja ya kulinda mazingira licha ya masaibu yanayoikodolea macho ikiwemo utata wa kisiasa.
You're planning your own fertilizer production to reduce dependence on import. Germany can support you in all these areas with know-how. However, education is also a dominant issue. Every government must offer its young population a good perspective, especially when it's growing as fast as it is in Africa in total. In addition to basic education, this applies above all to vocational training. We are already cooperating in vocational training and youth employment.
Ruto ameibua uwezekano wa mazuri mengi kuvunwa kwa faida ya Ujerumani na Kenya, huku akisema uwekezaji mwafaka ni suluhu kwa wote, huku akisisitiza haja ya mataifa ya Afrika kupata nafasi ya sawa kibiashara.
I hope you all will join me in the next few days in rising to this challenge of genuine partnership.
Rais pia aliwaalika waliomwalika katika kongamano la kwanza la Afrika kuangazia masuala ya tabia nchi itakayoandaliwa nchini kutoka tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi wa Septemba.
That we can leverage the huge potential that exists in our diaspora in not just growing our economy, but also profiling our country positively. I want to commend all of you, Kenyans in the diaspora, for being the true ambassadors of our country.
Aidha, kiongozi wa taifa pia alipata wakati kukongamana na Wakenya wanaoishi na kufanya kazi Ujerumani, akiwaahidi uhusiano bora na serikali pamoja na kufadhili hatua zao nje ya Kenya, huku akiwapongeza kwa kulinda hadhi ya taifa ugenini. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.